Rais Abdelmadjid Tebboune wa Algeria amerudi tena Ujerumani kwa matibabu chini ya mwezi mmoja baada ya kurudi nyumbani. Kiongozi huyo mwenye umri wa miaka 75 alikuwa anatibiwa ugonjwa wa COVID-19 kwa miezi miwili katika hospitali moja nchini Ujerumani hadi Disemba 29. Kulingana na taarifa ya ofisi yake, Tebboune anakwenda kutibiwa matatizo ya mguu yanayotokana na majeraha ya virusi vya korona. Kutokuwepo kwake kwa miezi miwili nchini kulizusha hoja ikiwa anaweza kukamilisha muda wa mhula wake wa kwanza. Tebboune aliambukizwa virusi hivyo mwezi Oktoba baada ya washauri wake wawili wa karibu kupimwa na kugundulikana na virusi hivyo. Ufaransa kwa ushirikiano na Umoja wa Mataifa na Benki Kuu ya Dunia imeandaa mkutano wa viongozi kupitia mtandao leo Jumatatu katika juhudi za kufufua diplomasia za kimataifa ya kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa na ulinzi wa mazingira. Watayarishaji wa mkutano huo wametaka kutayarisha mikakati kwa ajili ya mkutano wa mazingira ulioahirishwa mwaka jana kutokana na janga la corona utakaofanyika China mwezi Oktoba na kuhudhuriwa na karibu mataifa 200 yatakayoweka malengo ya kulinda mazingira. Viongozi kwenye mkutano wa leo wamezungumzia mapendekezo juu ya kulinda mazingira kwa ujumla, kuendeleza kilimo kinachohifadhi mazingira, namna ya kugharimia ulinzi wa viumbe na uhusiano kati ya kukata miti na afya ya binadamu. Mnamo wiki 8 zilizopita, NCDC inaripoti kwamba kuna zaidi ya watu 1300 waliofariki kutokana na ugonjwa huo, ikiwa hii leo ndio siku kifo cha kwanza kilitangazwa China mwaka mmoja uliopita. Jopo la wataalamu wa kimataifa la shirika la afya duniani WHO linatarajiwa kuchunguza chimbuko la ugonjwa wa COVID-19 litawasili China Alhamisi tarehe 14 Januari kulingana na maafisa wa afya wa nchi hiyo. Wakiendeleza utafiti uliofanyika mnamo miaka 10 iliyopita, wataalamu hao 10 wa kimataifa watafanya uchunguzi wa kisayansi wa kina juu ya jinsi virusi vilivyoambukiza binadamu kutoka wanyama na athari zake chini ya usimamizi wa pamoja wa WHO na serikali ya China. Zaidi ya watu milioni 90 wameshaambukizwa na virusi hivyo kote duniani mnamo mwaka mmoja uliopita, na mataifa mengi hivi sasa yanakabiliwa na mlipuko mpya. Karibu watu milioni 2 wamefariki kutokana na ugonjwa huo.